Rubaba TV.
Hivi karibuni kijana Ally Dangote, kijana wa huko Arusha aliyesumbua sana kwa matukio yake ya ajabu ikiwemo kubaka, kuua na kujeruhi watu, alifariki, lakini pia aliweza kuzikwa kama tulivyosikia na kama tulivyoona, alizikwa na watu wachache sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kumekuwa kuna sintofahamu, je, ni namna gani alivyouliwa na ni namna gani ambavyo watu walimkamata, kwa sababu inasemekana alikuwa ni tishio kila sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumkamata. Tumempata moja ya polisi jamii aliyehusika katika operation nzima ya kumtafuta kijana Dangote, lakini sio kumtafuta tu, pia alihusika katika kumkamata na hatimaye kuweza kumfikisha katika maeneo husika. Sasa nimekuwekea hapa sauti yake ili uweze kusikia nini ambacho alikizungumza kuanzia hatua ya kwanza hadi namna alivyomkamata.
Mimi ni polisi jamii pia wa kata ya Sokoni Wani huko maeneo ya Longdong, mtaa wa Longdong. Kwa jina ninaitwa Jovita Francis Filipo Haule. Kwa jina maarufu ni mtaalamu wa mboga mboga Afrika Mashariki na Kati, mhamasishaji mkuu. Kwa kweli niseme ndugu mtangazaji, kifo cha mtoto wa baba yetu, rais wetu wa Tamtam, Baba Ali Mbondei, imesikitisha kwa kweli. Kwa sababu mara ya mwisho mimi na yeye tuliagana, aliniuliza, Jovita unaangalia mpira wapi? Nikamwambia mimi naangalia Uswahilini, yeye akasema anaangalia Soko Mjinga. Sasa asubuhi babake ananipigia kwamba Ali hatuko naye. Kwa kweli nilisikitika katika hilo. Sisi tulikuwa tunamtafuta, maana tarehe 3 nakumbuka mwezi wa 11 alitoka jela. Lakini siku ya tarehe 6 ndo alianza kufanya mauaji. Na siku anamua Ali, jioni yake siku ya pili yake ndo anamua mtoto wa miaka 19 wa chuo pale pale mtaani. Lakini sasa niombe tu kwamba kama jeshi la polisi, niombe tu kwamba maana Ally Dangote mpaka sasa hivi hapa ana cheni, ana watu wengine. Ningeomba jeshi la polisi hebu wafanye jambo lolote, hebu hao wengine tena, hebu wasidhuru tena jamani, kwa kweli. Sisi tumemtafuta kwa hali na mali, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hilo ni sawa, kwa sababu tulikuta kwanza Jumapili alikuwa huko mtaani hapo Maua nakokaa mimi. Tumetoka kwa Baba Ali kumpa pole wanachama wa Tamtam. Nafika yani yuko pale mtaani. Yani iliwezekana yani kila mtu aliingia ndani kwake, huwezi amini. Yani mtoto miaka 19 mpaka na tunaanza wanaume aisee ndani. Sasa tulisikitika, lakini panga moja alipata kweli, kama alikuwa na hirizi ilikuwa inahema, lakini imefika mwisho wake. Kwa sababu tuliona kwamba jinsi alivyo. Kwanza ukimwona hali yake kwanza ameshadhoofika kwa ajili ya ile kumwaga damu za watu. Sasa niseme tu kwamba hata mpaka tunamkamata ile kukicharangwa mapanga ile tunataka tutoe ile shingo kabisa. Ili ndio maana uliona umati pale mochwari. Tuliona kwamba tuchukue, hata kila mtu achukue. Si uliona hata watoto wadogo wamekuja na mawe, panga. Sisi tunasema tu jeshi la polisi na ulinzi shirikishi tumeshirikiana kwa kweli. Siku ile ya Jumapili alikuja mtaani kwetu, alikuwa anarandaranda pale, maana picha zimebandikwa kwenye mabango, ana vijana wake anawatuma watoe zile picha. Sasa baadaye alivyosanda tu kwamba ni yeye, maana picha tunaangalia kwenye WhatsApp na nini, tukaambia ni huyu hapo. Kuna dada moja akasema sisi tunakaaga naye mbugani, Dangote huyo hapo. Sasa tukawa tumemzingira. Hilo panga alilopigwa la mgongo ni kijana mmoja nilimwambia azunguke kwa kule nyuma na sisi tuzunguke kwa huku ili tuweze kumweka kati. Sasa wamama si unajua tena ndugu yangu, huyo mama ndo akamkurupusha. Kukurupusha kule anakokimbilia ndo akakutana na hilo panga la mgongo. Ndio maana hata juzi wakati anakamatwa kule Paloti kweli amedhoofika, maana ana jeraha kubwa sana mgongoni.
Alipigwa panga la wapi?
La hapo kwenye mgongo hapo.
Na ulishuhudia?
Kabisa mimi nilishuhudia, maana alikuwa amevaa jezi ya simu ya Yanga na sendo. Hata mpaka sasa hivi ile sendo ameziacha hapo alikoiacha, tumeificha.
Alipopigwa panga alikimbia.
Alikimbia ndugu yangu akatoa ile jezi ya Yanga, alafu akafika pale Shinda, kuna sehemu kunaitwa Shinda. Akachukua pikipiki akakimbia nayo, tukakimbizana naye mpaka Mgombani. Tumemtafuta mpaka saa 3 ya usiku akaondoka. Usiku tena akarudi tena pale. Ndio hiyo siku ya pili yake sasa ndo tukasikia yuko Babra kule kama Ngusero. Tukamtoa kule, akawa anatembea na mto Ngarenaro mpaka hapo Paloti. Ndo akawa tumemkuta hapo anakula mandazi yake hapo. Tena anashindwa hata kula. Lakini kila kitu kina mambo yake. Mungu bana aweke tu mkono wake.
Mlimkuta ashapigwa panga.
Panga alipigwa jana yake usiku. Sasa siku ya pili yake ile Jumatatu tuliposikia yuko Babra kule chini kama ndio Ngusero, tukamfuatilia kule. Kutoka kule ndo akakimbia na toyo, maana anatembea na toyo, ana washikaji wake ambao wanamsafirisha. Sasa kufika huko maeneo ya Paloti ndo akawa amekaa karibu na banda la video. Unajua ile picha zimesambaa.
Kila mtu akipata namba zetu anatupigia kwamba polisi jamii wako wapi? Huyo hapa jamani, Dangote amekaa mahali. Sasa kuna mama mmoja akatuambia huyo hapa anakula mandazi kwanza anashindwa hata kutafuna. Nadhani ile jeraha la panga ndio lilimdhoofisha hata kushindwa. Tumefika pale tena nawaambia jamani, tumalizane bana, niacheni tu jamani, temeni. Sasa unajua watu wana hasira, ndio maana uliona hata pale mochwari kila mtu anataka achukue hata kiungo pale.